Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa baad. Naam, kuhusiana na kadhia ya picha, KUWEKA PICHA katika manasa ya khirijin, nitaonyesha hapa mfano. Mathalan, niliingia Google nikaidownload picha hii hapa, nitaonyesha namna ya kuedit kwa hiyo picha yako. Kwa usajili alana, wengine wanasema inawasumbua kwenye kuingia. Utaingia kwenye mauqi kama kawaida. Naam, na kwenye mauqi sometimes utaambiwa badilishe password sijui na nini, mambo ya kawaida, utafuata process. Kwa tukija hapa kwenye malafu shakhsi, kwenye KUWEKA PICHA, jambo la kwanza, ile picha yetu tumeshai download. Mathalan tuanze kuiedit, kuja hapo kwenye download. Tunatumia window, ukiwa unatumia window huna shida ya kutia program yote. Ukiwa unatumia system nyingine yote ya kompyuta, naona itabidi uende ukarejelee kwenye system yako. Kwa utakuja hii picha ndio download, nita right click, alafu nitakuja moja kwa moja kwenye open with. Mwanzo nitachagua photos. Kwa tuanza na program ya kwanza inaitwa photos. Kwenye hii photos kifika, tutakuja kwenye edit. Hii picha kana kwamba ni kubwa, kwa hiyo inabidi iwe picha ambayo ni square. Hapa imeandikwa free. Kwa nitabadilisha neno free ije kuwa square ili iwe picha ya square. Na hapa nitaenda nitaishika hapa pembeni, nitapandisha. Almuhim, jambo la kufanya mazoezi. Kae kama hapa naona imekaa kwenye passport size zaidi, yani size yake imekaa passport size, kwa hiyo inanitosha. Nitakuja hapa save option, save as copy. Bonyeza save as copy, itaniletea niandike jina, taandika jina unalolitaka. Iseviwe wapi? Hapa hapa kwenye download. Alafu nitaisave. Sasa hizi ni picha mbili tofauti ambazo zipo. Ya kwanza hii kubwa, ya pili hii mathalan ndio tumeipunguza, tunakusudia kuiweka. Bado hii picha haijafikia kile kiwango kinachohitajika. Tukija hapa tukijaribu kuitia, kija moja kwa moja kwenye download. Hizi ndio zile picha mbili, nataka kuziona kwa ukubwa. Tuzibadilishe mathalan hii itagoma nikiitia, na hii ya pili pia nikiitia itagoma. Kwa hiyo kuna jambo jingine nataka nielekeze. Mathalan nataka kuondosha ile background ya nyuma. Kwa hiyo naweza na search hapa, naandika BG alafu remove, BG remove na search. Kisearch itakuja hichi chenye kialama cha njano remove.bg, nabonyeza, nikifunguka hii remove.bg kazi yake ni kuondosha ile picha ya nyuma. Nabonyeza hapa upload, upload image, nachagua ile picha yangu niliyoedit. Mathalan ndio picha nataka nyuma iwe karatasi nyeupe. Picha za Sudi nyingi wanatia nyuma rangi nyeupe. Unaweza close tu inaondoka. Kwa ile picha itaingia, itaondosha rangi ya nyuma. Nikimaliza hapa nakuja nachagua background ili niweke rangi nyeupe. Nachagua color alafu naweka hii nyeupe. Nikiweka nyeupe naweza nika download nikapata picha ya kwanza. Pia naweza nikabadilisha nikaweka labda background ya blue, nika download nikapata picha ya pili. Kwa unaweza kuweka rangi yote unayotaka kisha uka download. Nikija hapa kwenye color utaona kuna nyeupe, kuna ya blue na ile ya kawaida. Sasa hii mathalan nataka hii nyeupe, lakini hata hii pia nikija nikiitia hapa itagoma. Inabidi size hapa wanachotaka wao, hajmu wanasema abad ni tofauti. Hajmul malaf 200 KB. Nikija kwenye picha yangu hapa nikiisogelea itaniambia hajmul malaf ni 225 KB, kwa bado ni kubwa. Na pia wanachotaka chingine, wanataka abad ziwe 200 mara 200. Nikija hapa nikisogelea picha itaniambia baad 499 mara 499. Kwa nita right click picha, open with, nitabadilisha size, inabidi iwe paint. Nitafungua na paint. Kwa mwanzo ilikuwa photo, mara ya pili paint. Kisha fungua na paint, nitakuja kwenye kipengele hiki hapa hiki. Nikibonyeza hapa pana percentage na pixel. Kwa na wewe utaangalia kama lugha ya Kiarabu utarekebisha utakachoikuta. Kwa kwenye pixel hapa 499 hizi nitabonyeza X itaondoka, nitaandika 200. Kisha nitabonyeza okay. Utaona picha imepungua hajm. Kisha maliza hapo nitabonyeza hichi kidude save. Khalas. Au ukibonyeza funga itakuletea save kama hivi, utabonyeza save. Itakuwa ishaji save. Sasa hivi nikiweka picha itakubali. Sasa hivi nikiweka biidhnillah picha itafanya nini? Itakubali.
Itakuja kwa subhanallah, haijaja bado, takiwa ukiiweka, Allahu almustaan, inawezekana mtandao au kadha, lakini ukiweka inatakiwa ikubali. Maaluma asasia, fanya picha alafu open, aiwa, inakuja kwa sababu ile baadhi zimeingia na ukubwa umekuwa unatosheleza. Pia tukiangalia baada ya kuedit na kuiweka 200 imekuwa ni size 42 na abaadi 200 mara 200, tofauti na hizi nyingine size 200 na kitu na abaadi pia ni kubwa. Kwa Allah atie wepesi. Hivyo ndo namna ya kuweka picha sehemu hii kwa wale ambao ilikuwa inawasumbua. Naam, naona mpaka hapa inatosha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.